Tunajua kwamba hivi karibuni Diamond Platnumz tayari amekwisha achana na mpenzi wake Tanasha Donna, japokuwa kuna mivutano ya hapa na pale bado inaendelea, lakini ukweli utabaki kuwa ule ule kwamba mpaka kwa dakika hii watu hao kwa sasa hawako pamoja. Tumeweza kuona hivi karibuni Tanasha Donna akijaribu kuposti baadhi ya clip, videos akiwa yuko nchini kwao Kenya, kana kwamba yani hana stress, lakini ukweli anakuwepo, unajua kabisa kwamba saizi kuna kitu ambacho kinaendelea kichwani mwake kinaendelea kumsumbua, japokuwa kwa sasa anajaribu kuforce furaha. Na chingine ambacho ameweza kufanya kimeweza kuwashtua watu kidogo ni kitendo cha kuweza kufuta picha ambazo zilikuwepo zipo katika Instagram account ya mtoto ambaye anaitwa Naseeb Junior, ambaye ni mtoto ambaye amezaa na Diamond Platnumz. Ameweza kuzifuta picha zote zilizokuwa katika ile account ya Instagram. Kitu chingine ambacho ameweza kufanya ni kwamba amebadilisha jina la Instagram account ya yule mtoto ambaye tulikuwa tunamfahamu kwamba anatumia jina la Naseeb Junior, na kisha amebadilisha kuweka jina la Natasha's Son. Baada ya mahusiano yao kuweza kuisha, na tumeona matukio ambayo yanakuwepo yanaendelea kutokea, lakini Diamond Platnumz alipojaribu kuweza kuulizwa aweze kulizungumzia swala hilo wakati wa kwenye kikao pale Serena Hotel, alisema kwamba kwa sasa hayuko tayari kuweza kulizungumzia swala hilo, na hii inaonyesha kwamba Diamond Platnumz huenda anachofia ni kwamba kadri atakavyokuwepo anazidi kumzungumzia Tanasha Donna, maana yake atakuwepo anazidi kumpa umaarufu zaidi. Tunajua kwamba Tanasha alikuwa of course hatumfahamu, yani dunia ilikuwa haimfahamu, hata East Africa yenyewe ilikuwa haimfahamu, lakini toka alipoanza kudate na Diamond Platnumz imepelekea mwanadada huyo ameweza kuwa mashuhuri, japokuwa alikuwepo mwenyewe anafanya muziki wake na watu wengi walikuwepo hawakuwa wanaofuatilia muziki wake. Tumeona jinsi gani Diamond Platnumz ana mchango mkubwa sana kwa Tanasha Donna, hususan katika sanaa na biashara zake. Kwa maana hiyo, kwa sasa hata kama pia Tanasha ameweza kuondoka au kuweza kuachana na Diamond Platnumz, tunaamini kwamba kuna vitu vingi sana atakuwepo amejifunza kutoka kwa Diamond. Kuna baadhi ya mashabiki wengine wamefikia stage au hatua ambayo wanasema kwamba sasa ni wakati kwa Wakenya kwenda na wao kuanzisha industry, amani kuwa na lebo kubwa ya muziki ambayo itakuja kuwepo labda ije ishindane na WCB, kwa sababu wanaamini kwamba uwepo wa Tanasha Donna kuwa karibu na Diamond Platnumz, kama alikuwepo ni mpenzi wake, walikuwa wako karibu kiasi cha kwamba kuna baadhi ya vitu fulani au siri za kampuni ya WCB aliweza kuzifahamu. Kwa hiyo wanaamini kwamba na yeye huenda akaja kuanzisha lebo kubwa ya muziki. So hicho ni kitu ambacho pia baadhi ya mashabiki wanajaribu kukiongelea. Hata wewe mtazamaji wetu wa Jamjicho pia unaweza ukatuambia, je, ni kweli kwamba Tanasha unaamini kwamba kwa vile alikuwepo WCB ameshuhudia siri za kampuni jinsi inavyoendeshwa, na yeye atakuwepo na uwezo wa kuja kuanzisha kampuni yake kubwa ya muziki, na maanisha lebo kubwa ya muziki ambayo itakuja kusumbua Kenya pamoja na duniani au Afrika kwa ujumla? Kitu chengine ambacho watu wameweza kuongea kwamba ni kuhusiana na kuvunjika kwa mahusiano hayo. Wameweza kusema kwamba Mama Dangote pia huenda ni mtu ambaye amechangia kwa namna moja ama nyingine kuweza kupelekea mahusiano hayo kuvunjika. Maana watu wanachojiuliza ni kwamba Mama Dangote alikuwa yupo karibu sana na Tanasha, tuliona jinsi gani alivyokuwa anampenda Tanasha, tuliona katika shughuli mbalimbali au occasion mbalimbali, mitoko tofauti tofauti, sherehe tofauti ambazo walikuwa wakizifanya za kifamilia, tuliona jinsi gani Mama Dangote alivyokuwepo anamhendo Tanasha, anavyokuwa naye karibu. Lakini cha kushangaza ni kwamba mahusiano yamekufa, yamevunjika pamoja na mwanae, lakini yeye amekaa kimya. Watu walichokuwa wanatarajia huenda kwamba Mama Dangote alitakiwa akae na mwanae, angeweza kumbembeleza, uweze kumkanya mwanae au kumrekebisha kwamba kwa nini mnaweza kuachana hivi wakati binti ni mzuri tu, tulikuwa tunaishi naye vizuri. Hivyo ndio vitu ambacho watu walikuwa wanategemea kusikia kutoka kwa Mama Dangote akikiongelea labda, lakini inavyoonekana Mama Dangote na yeye kama vile amefurahi kuweza kwa Tanasha kuondoka WCB, inamaanisha kuachwa na mwanae. Kitu chengine ni kwamba tunakumbuka pia hivi karibuni Diamond Platnumz alikuwepo ana show ambayo ilikuwa inafanyika nchini Kenya, Naivasha, pale katika mji wa Naivasha. Lakini siku ambayo Diamond Platnumz alikuwepo anaenda kupiga show pale, wakati huo huo Tanasha Donna kulikuwepo kuna party ambayo ilikuwa imeandaliwa na inaitwa Ex Millionaire Club, ambayo alikuwepo anatakiwa aende akawe kama host Tanasha Donna. Tuliona kwamba Tanasha Donna aliweza kugairi kwenda katika show hiyo hiyo ambayo alikuwepo amealikwa aende kama MC au awe mtangazaji awe host wa ile show, aliamua kughairisha kwenda kule kwenye ile Ex Millionaire Club party, na kisha akaamua kwenda kwa Diamond Platnumz ambapo alipokuwepo ana perform kule Naivasha. Lakini kitu ambacho kiliwashangaza wengi ni kwamba alipofika kule watu walitarajia huenda Tanasha Donna angepanda jukwaani pamoja na Diamond Platnumz, lakini kitu alichokifanya Diamond ni kwamba alipanda mwenyewe peke yake na alikuwepo ana perform nyimbo zake mwanzo mwisho. Hakuweza hata kumuita Tanasha Donna aweze kwenda pale katika stage labda kwa namna moja au nyingine wacheze pamoja, kitu ambacho watu wengi walitarajia huenda kingekuwa hivyo, lakini kilikuwa kinyume na hapo watu walivyotarajia. Kwa hiyo mwisho wa siku pia watu wakaanza kuunganisha doti kwamba hiki kitu huenda kilianza muda mrefu na bibi Tanasha Donna huenda alikuwepo hajashtukia nini ambacho kilikuwa kinakuja. It means hata kuacha kwake Tanasha Donna kunaonyesha ni kwamba kama vile amefanya tu kushtukizwa, alikuwepo hajajiandaa, ila mwenzake anavyoonyesha ni muda mrefu sana alikuwepo ana hilo wazo la kuweza kutengana, au huenda alishaona mambo ambayo yalikuwa yanaendelea katika mahusiano yao, alishaona kwamba hapa kinachofuata ni kitu fulani, kwa alishajiandaa mapema. Lakini kwa Tanasha Donna inavyoonekana ni kama vile ameshtukizwa, hakuwa amejiandaa. Kitu chingine ambacho watu wameweza kuangalia na kuunganisha doti ni kwamba wamegundua kwamba Diamond anapokuwepo yupo kwenye mahusiano na mtu au na mwanamke ambaye yuko naye kwenye mahusiano, anapotaka kuachana naye huwa kuna kama ka utaratibu fulani ambako kama utakuwa basi hujakashtukia, ngoja nikudokeze. Ni kwamba unakuta kuna ngoma ambayo anafanya, alafu katika ile ngoma yule mpenzi wake anakuwa anashiriki. Baada ya huo muda utaona baada ya ile ngoma kutoka, baada ya muda kadhaa utasikia Diamond Platnumz ameweza kuachana na mpenzi wake. Tukijaribu kukumbusha tu kumbukumbu zetu, tukirudisha nyuma, kama utakuwa unakumbuka kipindi wakati yuko na Hamisa Mobeto, kipindi kile ngoma ya Salome wakati ilivyotoka, tuliona Hamisa Mobeto ndo alikuwa kama video vixen mule ndani. Lakini baada ya ile ngoma kutoka tu, baada ya muda mchache tu Diamond Platnumz tukasikia kwamba wameweza kuachana na Hamisa Mobeto. Tukaja katika upande wa Zari. Zari pia kipindi ambacho walikuwepo chote na Diamond Platnumz wamekuwa naye. Mwisho wa siku Diamond Platnumz alikuja kutoa ile nyimbo ya Yena. Ukaona katika ile nyimbo ya Yena kwamba Zari alikuja kuwa kama video vixen, alionekana sana katika ile video. Lakini baada ya muda tena kidogo tukaona kwamba mahusiano yamevunjika. Vile vile tukija katika upande wa shemeji yetu huyu wa juzi hapo kutokea Kenya, Tanasha Donna, baada tu ya kutoa nyimbo ya Gere, baada ya muda mchache tu, wiki kama mbili moja imepita, tunasikia kwamba mtu tayari wamekwisha achana naye. Kitu chengine ambacho baada ya hizo sekeseke kuweza kutokea, hayo malumbano, huo mvunjiko, ilo penzi kuweza kutokea, tumeona kwamba kumekuwa na wahanga wa WCB ambao na wenyewe pia wameweza kuhukumiwa na Tanasha Donna, akiwemo Bwana Mbosso. Tumeona alifanya naye ngoma ya Levier, lakini na yeye ni mmoja ya watu ambao kwa sasa amekwisha wa unfollow. Baadhi pia ndugu zake tumeona kwamba Mama Dangote tuliona kwamba amemunfollow. Chengine cha kushangaza zaidi ni kwamba Esma Platnumz mwenyewe anakuambia kwamba alivyoamka tu asubuhi katika kuingia mitandaoni akaona watu wanamwambia kwamba Tanasha Donna amekuwa unfollow. Yeye anasema kwamba hakuamini, alipokwenda kuangalia ni kweli akakuta amemunfollow. Na chengine cha kutosha au cha kushangaza zaidi alichokuja kushangaa ni kwamba alikuta ameblokiwa pia. Yaani yeye alimunfollow na akamblock, tofauti na wengine ambao alikuwepo tu ana unfollow, lakini yeye aliambulia na bloko juu. Na mwenyewe alichoongelea zaidi, watu walipojaribu tu kumpeleleza peleleza, kumuuliza uliza maswali, alichowajibu ni kwamba yeye hawezi kuyaingilia mapenzi ya watu ya ndani, maanake hiyo ni siri yao wenyewe, kwa sababu yeye hajui nani ambaye atakuwa ni mkorofi au nani ambaye mkosaji, maanake wenyewe wanaishia tu kuangalia nje. Kwa hiyo ambacho alichosema sana, alisema kwamba Tanasha Donna yeye mwenyewe ni mtu mzima, ana haki ya kuweza kujitolea maamuzi katika maisha yake mwenyewe, hatakiwi kupangiwa na mtu. Tunaweza tukamlazimisha labda tumwambie abaki au afanye nini, sisi hatuwezi jua katika mahusiano yao changamoto gani ambazo anapitia. Hizo ni moja ya kauli ambazo Esma aliweza kuzungumza pale alipokuwepo amehojiwa na watu wakijaribu kutafuta majibu. Huenda labda yeye angekuwa labda na majibu ambayo yangekuja yakawaridhisha watu au wangeelewa zaidi hasa ni tatizo gani lililopelekea uhusiano huo kuweza kuvunjika, maana watu wengi wanakuambia kwamba hawakutarajia uhusiano huo uweze kuvunjika kwa haraka zaidi.
Na kwa taarifa mbalimbali, matukio tofauti yanapokuwepo yanatokea, sisi tunaendelea kuwa watu wa kwanza kabisa kuweza kukupenyezea taarifa hizo hapa at Jamjicho TV. So ninachokukumbusha ni kwamba kama ulikuwa hauja subscribe, unachotakiwa kufanya basi ni kubonyeza hiyo sehemu ya alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeshaweza kusubscribe na kila taarifa tunapokuwepo tunaiposti, basi unabaki kuwa mtu wa kwanza. Ninachoweza ni kukuambia ni kwamba Jamjicho, stay with us.